Mzuri sana.
Aha.
Yeah.
Okay, nakukaribisha hapa. Hapa ni ITHAMIRO TV na kwingine ni Wadua wa Mwangi.
Amen. Amen. Amen.
So utasalimia mtazamaji, majina yako, kwenye umetoka, alafu tuendelee.
Amen. Asante sana kwa kutujoin. Kwa jina ni naitwa Seth Omondi Olale na mpenda Yesu kama mwokozi wangu. Niliokoka 1988. Before that I was a Rastafarian for 7 years. Kwa hivyo I've been preaching the gospel for almost 35 years. I was a Rastafarian from 1982 mpaka 1988. Nikakuja nikaokoka kwa crusade ya Reinhard Bonnke at Uhuru Park kama niko form 6. That was in 1988. And from that time nimekuwa mwinjilisti, nimehubiri places nyingi. Kwa sahii nashiriki Tasia Estate Amani Court. Tuko na pastor, my senior pastor is Pastor Habakkuk Kariuki. Na kanisa inaitwa Nairobi Pentecostal Glory Church, and I'm an elder there, but I'm also an evangelist. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuniconnect na my host, the two channels ambao zinani host, and I'm sure Mungu atafanya mapenzi yake. Sasa ndio mgeni, it is nice that you have joined us, and I hope it is okay kama nimemix naongea Kizungu ama Kiswahili. I'll be mixing for international audience, but God is good. Amen. Yeah.
Sasa tuingie kwa mada yetu ya leo.
Amen. Asante. So since I got saved almost 36 years ago, God has spoken to me in dreams and in visions. And I give God the glory for giving me the gift of dreams and visions, because the Bible says in Habakkuk chapter 3, sorry, the Bible says in Amos chapter 3, verse 7, that God does nothing on the earth unless he reveals it, unless he reveals it to his servants, the prophets. And also the Bible says in Acts chapter 2 that in the end times God is going to pour his spirit on all flesh, both men and women, maidens and young men, and all who call on the name of the Lord shall be saved, and he shall pour his spirit, and they shall dream dreams and see visions, even old men and old women. That is in Joel chapter 2 and Acts chapter 2. So the first times that God started showing me visions when I was just saved is the when we went and sat our for my results. We did our exams for Form 6, and the time that the results were about to come out. Bwana asifiwe. As I was saying, wakati nilikuwa Form 6, nikafanya mitihani yangu kidato cha sita ya Form 6. Sasa ile kitu ilinishangaza kwamba kabla hizo mitihani zitolewe, results zitolewe za Form 6, niliota ndoto kwamba results zimetokea kwa ndoto. Alafu baada haikukaa siku mbili hivi tena ikatangazwa kwa TV kwamba results zimetokea. Ndio nikajua kwamba nina kipawa. Na pia babu wangu alikuwa anaitwa Seth Olale na alikuwa ameokoka 1948, na akaniambia kwamba wewe utahubiri injili dunia nzima. Na that was, hiyo ilikuwa ni miaka karibu around 1979. Akaniambia kwamba wewe utahubiri injili dunia nzima. Na mimi sijapanda ndege kwenda kuhubiri nje, lakini nimehubiri injili dunia nzima kupitia internet. Unaona? Kwa hivyo naona ile unabii yake imetimia because Mungu anatumia njia nyingi. Kwa hivyo siku ya leo ni vile nilialikwa hapa hivi na dada yangu na ndugu yangu, ni kwamba Mungu ana ujumbe nzito sana kuhusu Kenya na ujumbe ingine pia inaelekea Marekani, United States of America. Zile vitu Mungu amenionyesha ni vitu nzito, na kama una roho ile ya kujikakamua ni kitu ambayo inaweza kukuvunja moyo, lakini Mungu anasemanga anatuma wanabii wake ndio atengeneze njia mzuri, ndiposa watu wasikufe kwenye dhambi. Unaona, ukisoma kitabu cha Ezekiel 33, Mungu anasema kabla ile hasira ya Mungu ikuje, Mungu anatumanga wanabii kukuja kupeana onyo, ndiposa sasa Mungu hataki mtu akufe kwenye dhambi. Kwa hivyo ile ujumbe ninayo, nitaenda kwa hiyo ujumbe, lakini kwanza nitakuambia a few things zile Mungu ameshaniambia kitambo kabla sasa tufike kwa ujumbe ya leo, ujumbe ya Marekani na ujumbe ya Kenya na ujumbe pia ya Afrika, ile kitu Mungu anataka tujue, to prepare ourselves. Zile vitu Mungu amenionyesha kitambo kwa unabii na zikatimia. Ya kwanza ile meja, ile ya kubwa sana naweza sema ni ile nini, nilionyeshwa ndoto the year 2001, 2001 September, kama tunaishi Kayole. That time tulikuwa tunaishi Kayole na bibi yangu Ann, na vile nimewaambia mimi ni mwinjilisti. Sasa in the year 2001 September 10th usiku, ndiposa Mungu akanionyesha ndoto na nikaonyeshwa Marekani, Amerika, nikaonyeshwa manyumba za ghorofa kubwa kubwa, ghorofa kizungu anasema skyscrapers. Nikaonyeshwa kwa ndoto nyumba kubwa kubwa. Hiyo ilikuwa tarehe ilikuwa miezi ya Septemba, tarehe 10 ya Septemba. Nikaonyeshwa hiyo ndoto in 2001. Saa wakati nilionyeshwa hiyo ndoto, Mungu akanionyesha ndoto kama nini, kuna manyumba zinachomeka na moshi zinatoka. Manyumba kubwa kubwa skyscrapers zinachomeka na moshi zinatoka. Alafu nikasikia sauti ya Mungu inasema usiku kwamba America will be attacked. Yaani Marekani itavamiwa. Unaona, hiyo ilikuwa ni September 10th usiku. Unaona, 2001. Unaona? Alafu tukaamka asubuhi, tunafanya shughuli zetu. Tulikuwa tunaishi Kayole, Maria House. That is in September the 10th. So tukaamka the next day, September 11th, 2001. Tukaendelea shughuli zetu. Sasa wakati ilifika wakati wa saa 7, saa 8 hivi. Wakati ilifika wa saa 7 ama saa 8 on September 11, ndio tukaona breaking news imetokea kwamba Amerika ilikuwa imevamiwa na terrorist ama majambazi wa Al-Qaeda, na zile manyumba ziligongwa na ndege, nyumba mbili zile skyscrapers zile zilikuwa New York, na zikachomeka na zikaangamia, zikabomoka tu vile nilionyeshwa kwa ndoto. Unaona, sasa ndio nikaona hiyo ni Mungu alikuwa amenipatia hiyo maono, hiyo alikuwa amenipatia hiyo ndoto, alafu ikafanyika. And then the other ile ndoto tena ingine na unabii ile tena ingine Mungu alinipatia kama bado tunaishi Kayole was in the year 2007 around December. Nikaonyeshwa kwa ndoto kwamba elections zitafanyika, lakini the sitting president was going to have problems once the announcement, once the nini, yani ile nini elections ilifanyika ya 2007 uchaguzi. Alafu nikaonyesha kwa ndoto kwamba patakuwa na vita Kenya, because niliona elections zimetangazwa na nikaona vita imeanza Kenya, unaona.
Na Mungu alikuwa amekasirika na Kenya because ya dhambi. Unaona, sasa Mungu akasema kwa ndoto kwamba upanga yake inakuja Kenya na atafanya roho ya President Kibaki itakuwa ngumu kama ya Farao, and Kibaki was not going to hand over power. Those are the words I was given, kwamba atafanya roho ya Kibaki ikuwe ngumu na hatapeana mamlaka kwa opposition leader. Hiyo sasa ilikuwa ndio nini, hasira ya Mungu ndio ikuje, na ikafanyika hivyo wakati hiyo elections, wakati uchaguzi ilifanywa na hizo results zikatangazwa, opposition na serikali hawakusikizana na ikaleta vita na watu wakakufa. Ile upanga na hasira ya Mungu ikapita Kenya, because niliambiwa, Mungu alisema kwa ndoto, upanga yangu inatoka kutoka juu mpaka chini na kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine. Sasa tukaona watu 1000 people wakakufa. Sasa hiyo ndoto ilitimia, unaona. Sasa ile ndoto tena ingine nilionyeshwa, ni kuna ndoto nilionyeshwa na sitaitaja jina ya hiyo mtu alihusika, lakini nitasema tu what happened. Kuna ndoto nilionyeshwa last, was it early this year ama last year, na nikaonyeshwa ndoto, nilikuwa nimeamka usiku. Sasa kuamka usiku ndiposa nikaonyeshwa ndoto, ilikuwa open eye vision. Unajua kuna open eye vision ile unaonyeshwa kitu kama umeamka, na kuna ile unaonyeshwa ndoto kama umelala. Mimi sana sana zangu waga ni kama nimelala usiku, lakini ile sana nilionyeshwa, hiyo nilionyeshwa kuhusu helikopta kama inaanguka, hiyo ilikuwa open eye vision, inaitwa you are in a trance, yani ni kama unachukuliwa mara moja, ni kama unaota lakini bado umefungua macho. Sasa kwa hiyo trance ama open eye vision, nilikuwa nimelala tu kwa kitanda kitu kama saa 10 ya usiku. Sasa nikachukuliwa na nikachukuliwa, nikajipata nimepelekwa kwa kiwanja kwenye kichaka pali mbali sana kwa msituni. Sasa nikaweka kwa kiwanja, nimesimama kwa hiyo open eye vision, nimesimama kwa kiwanja peke yangu. Alafu saa kidogo naona watu wawili wanakimbia, watu wawili wanakimbia, wanakimbia. Alafu mmoja wao ana point juu yangu, ana point juu yangu. Alafu sasa mimi nikaangalia juu, alafu nikaona ndege ya helikopta imepita juu, imepita juu yangu, tududududududududu, kama imepita hivyo dududududududu. Hiyo ndege ikapita juu yangu. Sasa mimi ikapita juu yangu, nikageuka hivi, kugeuka kuiangalia, nikasikia mtu amesema imelipuka. Unaona? Sasa ile ndege kwa hiyo vision, kwa hiyo open eye vision, hiyo ndege ikaenda ikaanguka chini, hiyo helikopta, na ikalipuka, unaona, na ikaua mtu mkubwa sana Kenya. Unaona, sitaitaja jina because upate hizi vitu za serikali, sitaki kuingia kwenye kuvutavutana na serikali, lakini nikaona ndege imeanguka na ikaua mtu mkubwa, unaona. Sasa wakati ikafanyika hivyo, ikakuwa breaking news Kenya yote na dunia nzima, unaona. Sasa hiyo ndio some of the dreams Mungu amenionyesha, na hizo tu ni kadhaa, kuna nyingi sana nimeonyeshwa. Hata sasa kuna hii maneno ya what we see happening in Kenya kuhusu opposition leader Raila Odinga. Now we see what is happening, that we see he needs a lot of prayers. Inafaa ombewe, Mungu ampatie neema, aishi miaka nyingi. Hii ni kitu nilionyeshwa miaka jana, hata nikapost video kwa channel yangu. Mungu akaniambia huyu mzee inafaa ajipange na inafaa tafute Mungu. Mungu akaniambia hivyo, na tena nilionyeshwa kwamba Mungu anataka sasa aweze kutengeneza njia yake ili wakati ataitwa na Mungu akuwe ameokoka, amemkubali Yesu. Hiyo ndoto ya Raila nilionyeshwa last year na nikaipost because during the elections ya 2022 Mungu alinionyesha ndoto, nikaonyeshwa kama Raila analia, anatoa machozi, na alikuwa amekaa karibu na President Uhuru Kenyatta, na Raila alikuwa na complain, anasema Nimeshindwa na nimenyang'anywa kiti ya urais, na Raila alikuwa analia machozi. Alafu nikasikia sauti ya Mungu inasema inafaa Raila ajue kwamba kuna vitu kubwa kushinda kutawala nchi. Ile kutawala na Mungu mbinguni ni kubwa kushinda kutawala dunia. Hiyo ndio Mungu aliniambia, that ruling with God and reigning with God in heaven is more important than being a ruler on the earth. Hiyo ndio sauti, hiyo ndio ujumbe nilipewa ya Raila, kwamba Mungu anataka ajitengeneze njia yake, akuwe karibu na Mungu, amkubali Yesu, so that one day wakati Mungu atamuita aende mbinguni, so that hizi miaka zote amestruggle haitakuwa ya bure. Because it is not easy to be jailed for 9 years and suffer all those injustice. But I thank God that he is working with the president, and I pray that they are going to bring the youth together, Gen Z, and empower the Gen Z so that Gen Z can also have a future. Kwa hivyo hiyo ni some of the dreams that God has shown me. Sasa tutakuja sasa kwa ujumbe hii ya karibuni, ile sasa ile nimeitwa hapa kuambia, na hiyo ni ujumbe kuhusu ile earthquake ambayo Mungu amenionyesha inakuja kubomoa California State and West Coast of America. Kuhusu hii earthquake ama tetemeko ya ardhi ambayo inakuja kubomoa California State and West Coast. Hiyo ndoto ya kwanza nilionyeshwa karibu miaka 12 ama miaka 13 ambayo ilipita. That time I was living at Tasia and I still live in Tasia. Na nilikuwa naenda kwenye kanisa ya Gospel Centers International and Pastor and Bishop Charles Mulema and Nelly Mulema and also the late resident Pastor Simon Mwasia and his wife Pastor Mercy Mwasia, and also a good friend of mine was also one of the church pastors there, Pastor Ken Munyoncho na bibi yake Rachel Munyoncho. We were based at nilikuwa naenda kanisa kwa Gospel Centers International. Sasa wakati ule ndio Mungu alinionyesha ndoto ya kwanza about 12 or 13 years ago. Kama nikaonyeshwa kama earthquake imepiga California, kama California State of America imepigwa na earthquake kubwa sana na imebomolewa. Hiyo ilikuwa ni miaka 12 hapo, miaka 13. Sasa wakati niliota hiyo ndoto on a Saturday night. It was on a Saturday night. Naona ndoto zangu zinakujanga towards 4 to 5 am, ndio Mungu atakangi nisisahau. So unaonyeshwa ndoto usiku kabla uko karibu kuamka. Sasa nikaonyeshwa ndoto nimelala on Saturday, sasa ile ndio tuende tuamke on Sunday. Nikaonyeshwa ndoto kama California imepigwa na earthquake kubwa sana. Sasa nikajitayarisha the next day Sunday, nikajitayarisha nikaenda kwa kanisa, nikaenda Sunday service around 10:30 hapo. Sasa kwenye Sunday service nilikuwa tumekaa kwa kanisa, alafu ile kitu ilinishangaza ni kwamba palikuwa na watu walikuwa wanaimba na wanasifu Mungu kwa ibada. Sasa kuna kijana mmoja hapo akakuja akasimama mbele yangu, karibu viti mbili mbele yangu, two rows in front of me. Hiyo kijana alikuwa amevaa jacket, na hiyo kijana alikuwa amevaa jacket, na hiyo jacket yake ilikuwa ni kama hizi za sports, kama hii nimevaa hizi sports jackets, lakini ilikuwa ni dark blue hivi. Na wakati hiyo kijana alisimama mbele yangu, sema ni kama hapo palumekaa. Sasa hiyo kijana alikuwa amevaa jacket, alafu nyuma ya hiyo jacket ilikuwa imeandikwa, hiyo nyuma ya hiyo jacket ilikuwa imeandikwa California. Unaona? Sasa unacheki hiyo, unaona hiyo ni miujiza because usiku Usiku mimi nimeota kwamba kuna earthquake imefanyika California. Alafu sasa the next day unaamka unaenda kanisa on Sunday, alafu mtu anakuja mbele yako, alafu amevaa jacket. Alafu hiyo jacket yake imeandikwa California, only one word. Nikaona we, hii this is confirmation because the Bible says at the testimony of two or three people the truth shall be confirmed. Unaona? Sasa nikaona hii California inafaa maombi sana. That was 13 years ago. Sasa ikakaa hivyo, ikakaa hivyo. Sasa tukafika around October 2022. Nikatuma video kwa YouTube. That time nikatuma video kwa YouTube channel ambayo inaitwa Great Miracles Avenue. Hapa Kenya, I'm the director of Great Miracles Avenue Evangelistic Mission in Kenya. I'm the director by God's grace na narudisha Mungu asante. Unaona? Sasa nikatuma video moja kuhusu vile California itakuja kubomolewa na earthquake. Na hiyo video iliweka kwa Great Miracles Avenue. Lakini ikapata watu wengi sana wakaiona, lakini wakati ilifika around 9,000 or 10,000 views ama 12,000, ilikuja ikatolewa na YouTube because walikuwa wanasema ni copyright issues, wanasema sijui mziki ama voiceover ama image violation. Sasa ikatolewa na YouTube. Unaona? Sasa tena nikatuma ingine about California earthquake, nikaituma 2023, nikaituma kwa Great Miracles Avenue na ndio ika uploadiwa mara ya pili. Okay, sasa tena the same year 2022 October, Mungu akaniongelesha kwa ndoto, akaniambia kwamba anataka Wakenya waanze kujipanga kutoroka Amerika because kuna vitu ambazo zinakuja Amerika ambao hazitakuwa mzuri for Kenyans and for Africans. Mungu akaniambia very clearly in a voice, na ilikuwa ni sauti kali kama ya simba. Ni ile Mungu anaongea unasikia ni kama unaweza kufa. It is not easy. Si kitu rahisi kusikia sauti ya Mungu, kwanza kama uishi kwa utakatifu. Nikasikia sauti ya Mungu inaongea, unasikia inaongea ndani yako kama speaker kwamba tell Kenyans, ambia watu wa Kenya na Waafrika waanze kujipanga kuhama na kutoroka kutoka Marekani, kutoka America, which is Babylon, Babiloni. Unaona, Mungu akasema waambie itafika, it is getting late, yani imeanza kuchelewa, inafaa waanze kujitayarisha kutoka America. That was on October 2022, na nikatuma hiyo video pia. Hiyo video pia nikatuma ikawekwa kwa Great Miracles Avenue YouTube channel. Hiyo video ilipata over 130,000 views. Unaona? Tena hiyo tena ikakuja ikatolewa. Ikakuja ikang'olewa from YouTube. Ikakuja ikapigwa ikatong'olewa. Unaona? Sasa ilikuwa ni pigo kubwa sana because kuna pia video zingine pia nilikuwa nimeshatuma kuhusu the Antichrist coming to power, how Obama is going to come back to power, because I know that what God has shown me and what God has shown, ile kitu Mungu amenionyesha na pia wanabii wengine kwamba Obama yeye ndio the Antichrist. Unaona? Lakini watu wengi wajui hivyo, makanisa nyingi hazijui hivyo. Sasa pia hiyo za Obama ikatolewa, ikagongwa. Hiyo ya Obama ilikuwa imegonga. Kuna video nilituma ya Obama kwa nini? Kwa channel ya Great Miracles Avenue. Hiyo ilikuwa imefika around 90,000 views. Hiyo pia ikapigwa ikang'olewa. Sasa tunajua hii ni vita kiroho. Sasa hii ikaenda hivyo. Okay. Sasa ndiposa nikatuma video sasa kwa channel yangu. Nikatuma video, nikapost video ya the return, nikatuma video ya earthquakes ya California kwa channel yangu Seth Olale YouTube. You can see iko hapo kwa channel yangu kwa Seth Olale YouTube, my channel on YouTube. Sasa ikatumwa hapo, lakini sina watu wengi sana kwa international views. Sasa ndio sasa nikakuja sasa hii ya juzi juzi Kuhusu California earthquake. Ndio sasa tuelekea hapo. Na nikatuma ujumbe nikaambia watu Kenyans waanze kujipanga kutoka America, because Mungu alisema America is going to be a dangerous place in the future for Kenyans and for Africans. Sasa Mungu akasema inafaa waanze kutoka. Mungu akasema kwamba Marekani, America itakuwa place, pahali pa hatari kwa Afrika. Na hiyo ilikuwa ni kitambo hata kabla Donald Trump akuwe elected president. Unaona? But now tunaona what is happening in America. Wakenyans wanashikwa, wanatupwa kwa ndani, watu wanashikwa, ma families zinatawanyika, watu wanavutwa kazi, wengine wanawekwa pingu, wanatupwa nje. Yaani hiyo persecution against blacks na racism sasa inafanyika, unaona? Na ni ile neno la Mungu inakuja kutimia na bado itakuwa mbaya hata kushinda hivyo. Sasa ndiposa ndio sasa tukuje kwa hii maneno ya earthquake, ya tetemeko ya ardhi ambayo inakuja kubomoa California. Sasa ikafika on August, kwanza wacha August, on April 20th this year, nikaonyesha kwa ndoto kwamba volcano eruption ama mlipuko wa mlima itafanyika Marekani na itaharibu sehemu nyingi sana na itaua watu wengi sana. Hiyo inaitwa volcano eruption, volcanic eruption. Unaona mlipuko wa mlima. Sasa nikaonyeshwa hiyo ndoto na nikaweka kwa channel yangu on April the 20th. Unaweza angalia kwa YouTube channel yangu Seth Olale. Nikasema kwamba kuna mlima italipuka na moto, unaona, na itaua watu wengi sana na itaharibu sehemu nyingi sana ya Marekani, ya Babylon, America, on April the 20th this year. Sasa hiyo ndoto nikaonyeshwa na nikapeana hiyo ujumbe. Alafu sasa tukakuja hivyo tena, ikakuja sasa juzi tukafika on August 2025, just wakati Kenya ilikuwa na host Africa Cup of Nations. So najua mnaikumbuka. So wakati Kenya ilikuwa na host Africa Cup of Nations, nikaonyeshwa ndoto kama nilikuwa nimeenda kulala saa 8 hivi, saa 8 ya mchana. Sasa wakati nikaenda kulala, kwa ile kulala nikaonyeshwa ndoto kama Kenya wanacheza mpira na timu ingine, na hiyo timu ilikuwa imevaa green t-shirts, na nikaonyesha kwa hiyo ndoto kwamba Kenya wamecharazwa na wameng'olewa Africa Cup of Nations. That was on August 22nd on a Friday. Unaona, mimi sana sana siangaliangi mpira, lakini sasa nikaota kwamba Kenya wamecheza na timu ingine ya Kiafrika, wamevaa green na Kenya ikachapwa penalty na ikatolewa ikang'olewa. Na nikaamka kitu kama saa 11 hivi, unaona. Sasa ikafika usiku, sasa bibi yangu Anna akanipatia chakula na kula chakula kitu kama saa 1:30 hivi. Sasa tunakula chakula, kijana wangu anaitwa Zablon akakuja sitting room, ananiambia, "Daddy, Kenya imeng'olewa, Kenya imechujwa, Kenya imeng'olewa kwa Africa Cup of Nations. Tumeng'olewa na Madagascar kwa penalty." Unaona, mimi hata sijaangalia TV, lakini niliota kwa ndoto. Sasa kijana wangu anaitwa Zablon akafungua TV. Kufungua TV tunaona Kenya inachapwa na penalty na Madagascar, na Madagascar walikuwa wamevaa t-shirt ya green. So naona ile ndoto ilifanyika within 24 hours. Within 24 hours na ikafanyika hivyo because kwa ile ndoto ambayo niliona that day on August 22nd on a Friday, niliona kama Kenya tumepigwa kwa penalty. The penalty iliscore on the right na Kenya tukabwagwa one, tukashindwa by one goal kwa penalty, na nikaona stadium yote imenyamaza. Unaona, Wakenya wakastuka, stadium yote ikanyamaza, na nikaona tu a few people were celebrating wa Madagascar. Sasa kwa hiyo ndoto the same same hiyo tu ndoto ya hiyo siku kabla niamke. Sasa tena nikaota kwamba naongea na cousin yangu anaishi Marekani, cousin yangu ambaye anaishi Texas.
Namwambia kwa hiyo ndoto, namwambia inafaa utoke Marekani. Nilikuwa naongea naye na Kizungu, very urgent message. Namwambia get out, get out, get out. Namwambia get out of America. Namwambia toka America, toka America. Namwambia toka Marekani, toka Marekani. Sasa nikajua kwamba hii ni warning, kuna kitu ambayo inakuja ambayo Mungu hataki Wakenya, ipate Wakenya huko, sana sana sehemu ya California, America. Unaona? Sasa imefika wakati sasa Mungu anataka Wakenya wale wanaishi Marekani watoke huko, especially wale Wakenya wanaishi California, America na West Coast, kutokea California State, Oregon State na Washington State. Na kwa ile ujumbe nili record, ile video nili record on April 20th this year 2025, nilitaja sehemu ambayo inaitwa Cascadian Subduction Zone. Hiyo ndio ile pale ile tetemeko ya ardhi na mlipuko wa mlima itatokea. Nilitaja hiyo place. Unaona, nilitaja the Cascadian Subduction Zone na pia nikaitaja the San Andreas Fault line ambayo iko California. Alafu pia nikaitaja Yellowstone National Park Volcanic System. Unaona, hizo ni pahali hatari sana, hizo sehemu tatu. Cascadian Subduction Zone ambayo iko karibu na Washington State, karibu na Canada. Hapo chini ya maji ndio patakuwa na hiyo mlipuko wa mlima inaitwa submarine volcano, itatoka chini ya maji. Alafu tena hiyo itashikana na ile earthquake ambayo itakuja California kuanzia ile San Andreas Fault line. Hiyo ni pahali dunia imepasuka, inaitwa San Andreas Fault line, iko California, Southern California. And then sasa wakati itafanyika itatetemeka, sasa ndio hiyo ita cause a very big tsunami, ita cause a very big tsunami ambayo itatoka Pacific, hiyo maji hiyo Pacific Ocean itakuja kama imeingia, imepita na California, imepita na Oregon State na imepita na Washington State. Na pia ujue tena pia ile mlima inalipuka inatoka na moto kama imeangamiza mji nyingi sana West Coast of America. Unaona, all that region is going to be under judgment, and just the way Sodom iliangamizwa na tetemeko ya ardhi na moto, unaona, because right now America ni Babylon na America ni Sodom and Gomorrah. Wanaume wanalala na wanaume na wanawake wanalala na wanawake. Sasa ile kitu imekasirisha Mungu kabisa ni kwamba wakati Mungu aliangamiza dunia wakati wa Noah, Mungu aliangamiza dunia na maji, na Mungu ali rescue ama ni watu wanane peke yake walipona, Noah na familia yake, hao ndio waliponea. Sasa Mungu akatoa ishara ambayo inaitwa rainbow. Mungu akasema sitaangamiza dunia na maji tena. Mungu akatengeneza rainbow huko mbinguni, ina curve, a very beautiful rainbow. Mungu akatengeneza rainbow mbinguni, na Mungu akasema I will never destroy the earth again and all of humanity and all the creatures with water. Mungu akasema hataangamiza dunia na maji tena. Sasa akaweka rainbow huko mbinguni as a covenant with Abraham and na covenant na sisi. Unaona agano, Mungu akafanya agano na Abraham na akafanya agano na binadamu na agano na wanyama na dunia nzima, zile vitu zote Mungu amejenga. Hiyo ndio ilikuwa covenant. Rainbow is a holy sign of God. Rainbow ukienda kwa Biblia in the book of Revelation chapter 4, Biblia inasema kwamba the throne of God is surrounded with a rainbow. That is in the Bible. Unaona? Sasa hii same same rainbow ambayo Mungu alitengeneza as a covenant with Noah. Sasa ndio hii rainbow wamechukua watu ambao wana support maneno ya Sodom and Gomorrah. Wamechukua the same rainbow ya Mungu wamefanya kama their flag, as their symbol. Sasa hiyo nimekasirisha Mungu hata pia zaidi. Unaona? Sasa hii ndio vitu zinafanya California inakuja kubomolewa na earthquake. Unaona? Wamechukua rainbow, nitasoma Biblia, wamechukua rainbow, the sign and the covenant of God, wamefanya ikue their symbol. Na sasa hiyo Biblia inasema God is not mocked. Unaona? Sasa hiyo itawaletea shida. Nitasoma Biblia kwenye kitabu cha Revelation chapter 4 verse 3. Revelation chapter 4 verse 3. And he who sat there was like a jasper and a sardius stone in appearance. And there was a rainbow around the throne in appearance like emerald. Nitasoma tena. And he who sat there, hiyo ni Mungu. He who sat there was like jasper and sardius stone in appearance. And there was a rainbow around the throne in appearance like an emerald. Unaona? Kwa hii Biblia inasema Mungu Yesu alionyesha Yohana ndoto, alimwonyesha maono, na kwenye hiyo maono Mungu alionekana kama amekaa kwenye kiti cha enzi na alikuwa amezungukwa na nini? Na rainbow. Rainbow. Kwa hivyo rainbow is a symbol of God. Unaona? Let us also go to another part of the, let us go to another part of the Bible in Revelation chapter 10. Nitasoma Revelation chapter 10 verse 1. I saw still another mighty angel coming down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was on his head. His face was like the sun, and his feet like pillars of fire. Kwa hivyo tunaona hiyo angel, nabii Yohana aliona malaika mkubwa kabisa, na hiyo malaika mkubwa ambaye alionekana akitoka mbinguni alikuwa amezungukwa, kichwa yake ilikuwa imezungukwa na rainbow. Unaona? Sasa shetani amechukua rainbow ambayo ni symbol ya Mungu, amefanya kama symbol ya Sodom and Gomorrah. Kwa hivyo kila wakati ambao wanatembea na wana march na hii flag na ma t-shirts na bendera wameweka rainbow, ni kutukana Mungu. Wanaambia Mungu utadu what? Utadu, utadu. Unaona? Na sasa Mungu amevumilia miaka nyingi sana na Amerika. Amevumilia miaka nyingi, ametuma wanabii wengi, na the more wanapewa wakati ya to repent, the more they abuse the grace of God. Yaani wakati Mungu anawapatia wakati ya kutubu na kuomba, hawafanyi hivyo, wanafanya the opposite. Au wanadhihaki Mungu, unaona, wanafuru Mungu. Another reason why California inakuja kubomolewa na earthquake ni abortion. So many abortions zinafanyika America. Also another reason why California inakuja kuangamizwa na earthquake na West Coast is because of blasphemy, kufuru Mungu. Ukiona sinema nyingi sana, sinema nyingi na mziki ambao zinatoka California, America, sinema na nini na videos na mziki ambao zinatoka California, utapata wanatukana jina la Yesu. Unaona, they use the name of Jesus as a curse word. Unaona, unacheki, unaona movie watu wanatumia jina la Yesu kama mzaha kwa sinema, unaona, na kwa mziki za rap music na rock and roll music. They blaspheme, wanatukana jina la Yesu. They cannot use the name of other prophets, but they always speak on the name of Jesus. Hautasikia wanatukana jina ya wanabii wengine za dini zingine, unaona.
Lakini wana target, wanatumianga jina la Yesu ndio inawindwa. Wanasema jina mbaya mbaya kuhusu jina la Yesu. They use bad words. Unaona? Sasa hiyo kitu imekasirisha Mungu because Jesus is God. Unaona? Yeshua is God. God with us. Unaona? Sasa hiyo kitu imekasirisha Mungu. Sasa that is one reason why sasa California inaenda kupigwa na earthquake kubwa sana ambayo itaua mamilioni ya watu. Millions. We are not talking of an earthquake that is going to kill at 100,000. Hatuongei kuhusu tetemeko ya ardhi ambayo itaua eti watu 100 ama 100,000. Hii ni tetemeko ya ardhi ambayo itaua watu mamilioni na mamilioni ya watu. That is why nimeshakuwa naambia watu Kenyans and Africans and even Americans to get out of California. Unaona? Let me read the Bible in hata nisome Biblia kwenye kitabu cha Revelation chapter 6. Revelation chapter 6 verse 12. Nasemaje? Revelation ama kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari wa 12. Revelation chapter 6 verse 12. I looked when he opened the sixth seal, and behold, there was a great earthquake, and the sun became black as sackcloth of hair, and the moon became like blood. Unaona? Sasa hiyo ndio ile the sixth seal. Unaona? Ile mhuri wa Mungu ya sita ambayo ilifunguliwa, the sixth seal. What happened? Nini ilifanyika mbinguni? Miezi ikakuwa nyekundu kama damu. Na hiyo tuliona imefanyika dunia nzima September last year. On September the 7th, there was a blood moon around the world for around 83 minutes. Unaona? Miezi ikakuwa nyekundu kama hii jacket yangu. Hiyo ni blood moon on September 7th, 2025. And then ukikuja tena last month on September the 20th, pakakuwa na solar eclipse. Ndio nasema and the sun became black as sackcloth. Yani nini, jua ikakuwa nyeusi kama ngozi ya mbuzi nyeusi, unaona, ama gunia nyeusi, unaona, depending on the Bible translation. And the sun became black as sackcloth of the hair, and the moon became like blood. And what does the Bible says in Revelation chapter 12? There was a great earthquake. Unaona? Sasa hizo vitu tatu zinakuja pamoja. Hii ishara ya Mungu imeshafanyika kwa blood moon on September the 7th, 2025, and then on September 20th, solar eclipse ikafanyika. It was not seen all over the world. Haikuonyeshwa dunia nzima, lakini parts of Arabia, Dubai, Indonesia, Australia ilionekana. It was a total solar eclipse, but it was only visible from the southern hemisphere. Yani ilionekana kwa chini ya equator, si wakati wa upande ya juu. Unaona, haikuonekana huko Europe ama Marekani. So that is the sign of the sixth seal. Unaona, alafu let us tuende kwa Revelation chapter 16. Tuende Revelation chapter 16, alafu verse 17 up to verse 19. Sasa soma verse nyingi. Revelation chapter 16 from verse 17 up to verse 19. This is very important. Nitasoma. Then the seventh angel poured out his bowl into the air, and a loud voice came out of the temple of heaven from the throne, saying, "It is done." Okay, hii ni sauti ya Mungu imeongea. And then and there were noises and thunderings and lightnings, and there was a great earthquake, such a mighty earthquake, such a mighty and great earthquake as had not occurred since man were on the earth. And then verse 19. Now the great city was divided into three parts, and the cities of the nations fell, and great Babylon was remembered before God to give her the cup of the wine of the fierceness of his wrath. Kwa hivyo sasa hii ndio ile earthquake inakuja kubomoa California. Itakuja kubomoa California na Western America, West Coast of America. And it will be the greatest earthquake in the history of the world. Unaona, itaua watu wengi sana. Kama watu watatoroka huko vile na wanaambiwa na wanabii wa Mungu na wanafikiri ni mzaha, unless Mungu akusaidie, your chances of escaping will be nil, because large parts of California will break and sink under the Pacific Ocean. Yaani sehemu nyingi ya California itabomoka na itaingia, itazama ndani ya Pacific Ocean. Unaona, na mamilioni ya watu watakufa. Kwa hivyo hii sasa ndio the judgment ambayo inakuja. Alafu inasema verse 19, Revelation chapter 16 verse 19. Now the great city was divided into three parts. Wakati hii earthquake itafanyika, itagawanya America mara tatu. And this is something that has been proven by even the scientists in America. There are videos that show kwamba kama tetemeko ya ardhi imefanyika, itagawa upande ya America, itagawanyika mara tatu. Kuna hiyo sehemu ya California West Coast, na tena ukiona katikati ya America kuna pahali inaitwa the New Madrid Fault Line. Ni kama Rift Valley, lakini iko chini ya America. Hiyo pia ikigawanyika iende shikane na Yellowstone National Park, it will create a large ocean ambayo inatoka, itashikana na Gulf of Mexico, itakutana, itapanda juu kama imeingia na maji, kama imeenda upande ya North America towards Canada. Alafu pia sehemu ya California itapasuka kama imeingia towards the Yellowstone National Park. Kwa hivyo America will be divided into three parts, just the way Biblia imesema kwamba Marekani, Babylon itagawanywa mara tatu. Unaona? Kwa hivyo hizi ni maishara. Unaona? Hizi ni maishara ziko kwa Biblia. Tukienda kwenye kitabu cha Matthew chapter 24. Yesu alisema nini kwenye kitabu cha Matthew chapter 24? Let us go to Matthew chapter 24. Inasema verse 6 and 7. Yesu akasema, you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet. Verse 7, for nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines and pestilences and earthquakes in various places. Unaona? Kwa hivyo sasa hizi ndio sasa zile vitu Yesu alisema kwamba the signs of the end times. Patakuwa na vita dunia nzima, na patakuwa na njaa dunia nzima, na patakuwa na ugonjwa nyingi kubwa kubwa. Tumeona hata corona imekuja imeua mamilioni ya watu. And then patakuwa na tetemeko ya ardhi dunia nzima sehemu nyingi. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba kama unajua mtu, rafiki yako ama ndugu yako ama mtu wa familia yenu ambao anaishi America in California state and the West Coast, especially Oregon State and Washington State, especially the city of Seattle. Those places are dangerous. Hizo sehemu nimeitaja, Washington State ambayo iko karibu na Canada, alafu na Oregon State that is between California and Washington State, and then the state of California ambayo iko on the west coast of America, Pacific. Kama unajua Mkenya ama Mwafrika ama even American ambao anaishi huko, ningependa kukuwasihi kwamba hao watu watoke huko, because hiyo place, it is now the most dangerous place in the world, because sasa hiyo ni sehemu inakuja kubomolewa in 1 hour. Ukisoma the Bible in the Book of Revelation chapter 18 inasema Babylon will be destroyed in one hour. Yaani Babylon itaangamizwa in one hour. Ile kitu inaweza haribu nchi nzima ni either ni nuclear bomb ama tetemeko ya ardhi ama tsunami ama volcano ikilipuka. Those are the only things that can destroy an entire country. Unaona? Lakini sasa hii ya Revelation chapter 18 inasema Babylon will be destroyed in one hour. Na Mungu akasemaje anasemaje kwenye nini? Kwenye Bible. Let us tusome Revelation chapter 18 verse 4. Inasema hivi: "And I heard another voice from heaven saying, 'Come out of her, my people, lest you share in her sins, and lest you receive of her plagues.' Verse 5, "For her sins have reached to heaven, and God has remembered her iniquities." Unaona? Therefore, Mungu anasema come out of Babylon. Unaona? Sasa California, America ni Sodom na tena ni Babylon na ni Gomora. Sasa ndio Mungu anaambia watu wake come out, come out of Babylon. Ndiposa ile hasira ya Mungu wakati inakuja, Mungu hataki Wakenya wale hawajaishi Amerika na kufanya hizo dhambi wakufe huko. Lakini ile kitu ya kushangaza ni kwamba hata ukiwaambia hawataamini. Unaona? Because sasa wewe unaongea kama nani? Wewe hujulikani. Mimi sio millionaire. Unaona? Mimi sipeleki Mercedes. Unaona? Sijulikani, sina TV yangu, channel yangu, sijulikani dunia nzima kama mapastors wengine na mabishops. Kwa hiyo watakuuliza wewe unaongea kama nani? Kama kuna siku nilikuwa na crusade juzi huko Tasia, open air crusade, na nilikuwa naambia watu vile California inakuja kuangamizwa na earthquake. Kijana mmoja Gen Z akapita hapo akaniambia, unaongea nini? Kwani wewe ndio ulijenga California? Wewe ndio ulijenga California? Unaambiwa hivyo. Na mimi nikasema tu hakuna shida, unaona? Because the Bible says the things of God they are discerned by the Spirit. Unaona? Yaani vitu za Mungu ni za kiroho, sio za kimwili. Unaona? Lakini watu wanataka kureason na logic. You cannot use logic to gauge the things of God. They are discerned spiritually. The Bible says the spiritual man discerns everything and no one can judge him. And ile mtu anaongozwa na roho hawezi mpima because the Holy Spirit blows like the wind and he sees the future. Unaona, Mungu, God is not limited. God is here and is also 1 billion years ahead of us. Unaona, hata maisha yako yote Mungu anajua kila kitu ambayo itafanyika ndani ya maisha yako. Unaona, that is why inasema in the book of Psalms 139 that all the days of my life they were written in your book of life. Unaona, yaani Mungu astukangi eti hii ilifanyika, hii ilifanyika. Mungu anajua kila kitu. Kwa hivyo hiyo kitu ambayo inakuja California ni kitu imeshafanyika mbele ya Mungu tu, ni vile haijakuwa manifested. Kwa hivyo I'm pleading with Kenyans, kama una ndugu yako, mtoto wako yuko California, America ama West Coast of America, inafaa watoke huko because hii ni kitu ambayo itakuja kufanyika. Sasa hii ndio inakuja kufanyika. Na sasa the other reason why Mungu anakuja leta judgment America ni because of hiyo maneno ya Sodom and Gomorrah, abortion. Unaona, over 60 million children, babies have been killed in America through abortion. Sasa hiyo damu lazima ilipwe, unaona. And then kuna hiyo maneno ya blasphemy, hiyo kutukana jina la Yesu, the name of Jesus is blasphemed and abused in movies and in music in America. And hizi masinema na videos zinatuma dunia nzima vile wana misuse and they curse the name of Jesus. Now that is a very dangerous thing to do because God is a consuming fire. And then also the other thing Mungu anatuma hasira ya Mungu because of satanism. California, there's a lot of satanism in California and even human sacrifice and child sacrifice. Watoto wanadisappear wengi sana in America and California, wanapotea na kumbe wanakuwa abducted, wanauliwa wakati wa Halloween, wanauliwa, wanapeana kama sacrifice. Na hivyo ndivyo vile watu wanakuwa tajiri, wanakuwa millionaires. Sasa these are the things ambayo inaleta hasira ya Mungu kuangamiza California kwanza. Sasa kabla Mungu aanze kuchapa other places, unaona. So those are the things ambayo zimekasirisha Mungu sana. Sasa inafaa pia the other thing ni idolatry. Watu wanaabudu binadamu. Unaona, watu waamini Mungu.
Watu wanaabudu binadamu, they worship those billionaires in America and in California. The famous billionaires wa sports, music stars na movie stars, they are worshipped in America and all over the world. Unaona? Kwa hivyo Mungu amekasirika na sasa we are now living in the decade of destiny. Unaona? We are living in the decade of destiny. And Jesus Christ is coming very soon. Hakuna mtu anajua wakati ambao Yesu atakuja, lakini wakati earthquake itafanyika California na itaangamiza California, itakuwa tu ni miaka kadhaa, alafu Yesu atakuja. Hata sifikiri kama itafika miaka 10, it will be less than 10 years or even 7 or even ni karibu, ni kitu karibu. Nobody knows the day or the hour, but we are living in the decade of destiny. Palikuwa na mnabii mmoja wa Mungu, alikuwa mnabii wa Mungu, alikuwa anaitwa Dr. Morris Cerullo. Na Morris Cerullo alikuwa anaishi California, Anaheim City, na alikuwa ametoa unabii in 1990 kwamba there is the decade of destiny, unaona, where God is going to shake everything that can be shaken. Yani kila kitu itatingishwa dunia nzima, unaona. Sasa ndio watu waache kukimbilia hizi vitu za dunia, unaona. Sasa watu wanaabudu manyumba zao, watu wanaabudu biashara zao, na watu wanaabudu wenye siasa. Sio Amerika peke yake, hata hapa Kenya watu wanaabudu manyumba zao, wanaabudu biashara zao, na watu wanaabudu mpaka mapastors, wanabii wa uongo, na watu wanaabudu pia wenye siasa, na Mungu hataki hivyo. The Bible says kwenye kitabu cha in the book in the Ten Commandments that you shall not create yourself a graven image of anything in heaven, on the earth or under the sea. Yani usitengeneze sanamu yoyote ya kitu ambayo iko mbinguni, hapa duniani ama chini ya maji. Lakini sasa watu wametengeneza sanamu ambao wanaziabudu. Unaona? Sasa that is one reason why sasa Mungu anakuja kuangamiza Babylon. Sasa tena the other reason why Babylon inakuja kuangamizwa ni because America na Babylon, America wamefanya vita dunia nzima. Wamefanya vita dunia nzima na watu wengi wamekufa, na hiyo damu pia Mungu anahitaji lazima ilipwe. Sasa that is why sasa hasira ya Mungu pia inarudi Babylon. Unaona? Sasa hasira ya Mungu inakuja Babylon kuanzia California. Kwa hivyo Mungu anaambia watu wake, get out of Babylon, mtoroke Babylon. Lakini hata ukiambia watu wanaona ni mzaha tu, wanasema hii ni conspiracy theory. Wengine wananitanga hivyo, huyu ni conspiracy theorist ama ni mnabii wa uongo. Unaona? Lakini mimi nakwambia mimi nina hii kipawa ya unabii na kuhubiri, but mimi sikuanza kuhubiri because ya nilikuwa nataka pesa. Mimi wazazi wangu walikuwa blessed, unaona. Mimi wazazi wangu walikuwa wamebarikiwa, unaona. Wakati nilikuwa naokoka, tulikuwa tunaishi Lang'ata kwa nyumba kubwa sana, nyumba kubwa kubwa, the biggest estate in Lang'ata by that time in the year 1998, 1990, sorry, 1988, in 1998, sorry, 1988 wakati niliokoka tulikuwa tunaishi Lang'ata 1988, na tulikuwa tunaishi vizuri sana, unaona. Some of the biggest politicians and biggest names in Kenya were our neighbors in Lang'ata, unaona. Sasa sikuokoka ati because ya shida. My mom alikuwa anafanya kazi Central Bank na baba yangu alikuwa senior internal auditor wa Kenya Posts and Telecoms, unaona. Kama ni manyumba, tumeishi ma estate mzuri mzuri. Tulianza kuishi Buruburu in the 1970s. Hapo ndio babu yangu aliniombea, nikaanza kufuata kazi ya Mungu. Alafu kutoka Lang'ata tukaenda tukaishi Pioneer Estate, tukakaa Pioneer Estate for about 4 years, na tukaenda tukahama Lang'ata, unaona. Tukakaa Lang'ata for almost 20, 25 years, na hiyo nyumba bado ni ya familia, unaona. Sasa sikuokoka because ya hiyo nini ya kunini. Mimi kazi yangu ile nafanya kazi kama I'm a glass designer, I'm a glass engraving artist. Nilifundishwa kazi na mzungu 1996 na nimefanya kazi karibu miaka 27 nachoranga kwa glass design. Nimefanyia watu wengi sana kazi kama One of my last major projects nilikuwa nafanyia Ruto, President Ruto kazi. Nilikutana na President Ruto in the year April 2020 kwa ofisi yake Karen, kama yuko deputy president, na Ruto akanipatia kazi na nikafanya kazi for almost 6 months kwa office of the president as the glass designer of President Ruto and na nikamfanyia kazi for 6 months mpaka sasa elections ikafanyika. Sasa ndio wakati pakakuwa na change of government, Ruto akaingia serikali, akakuwa sworn in as president. Sasa ndio contract ikakuja ikaisha, unaona. Kwa hivyo I'm not here because ni pesa natafuta. I'm here because God chose me. Another person ile nimefanyia kazi privately na nikakutana hata na yeye hata nikamhubiria na nikamfanyia kazi was the late Chris Kirubi. He was a very humble man and I wish many Kenyans had that humility ya Chris Kirubi. Chris Kirubi nilimfanyia kazi mara mbili na kanilipa pesa. At that time nilikuwa na shida ya rent na nikanilipa pesa mzuri na nikalipa rent na nikalipia watoto school fees. That was around before Chris Kirubi died, that was around 2019 ndio nilifanyia Chris Kirubi kazi, unaona. Pia nimefanyia Kalonzo Musyoka kazi as a glass designer, unaona. So those I'm giving my testimony kuonyesha watu kwamba mimi si pesa natafuta. Hata I'm sure some of you, si kama hii itaonekana kwa TV, inaonekana kwa TV. Can you see this one here? Can you focus on this? Hii hapa hivi ni picha yangu ambayo nilipiga na Rick Ross. When Rick Ross, the American musician, was in Kenya. That was in 2018 April. Nilikutana na Rick Ross na nikamchora picha yake na nikakutana na yeye NRG Radio na nikamhubiria Injili. Unaona? Nikamhubiria Injili, nikamwandikia barua nikimwambia kwamba inafaa aokoke na atumie kipawa yake kufanyia Mungu kazi, aanze kuimba kama gospel musician. Nikakutana na Rick Ross na nikamchora vizuri sana, unaona. Kwa hivyo mimi siko hapa eti natafuta umaarufu. I know the God I serve. Hata ndio hii picha, hii ndio picha ya Rick Ross ambayo nilimchorea. Hii ndio ile picha yake nilimchorea na nikampatia. Hii picha yake ya Rick Ross. Ilikuwa hii picha yake inasema "Karibu Kenya", na ndio umeona ameshika hapa hivi. Unaona the same picture ameshika hapa hivi. Unaona? Unaona? Nikamchorea hiyo picha na nikamchorea tena nikamchorea ingine ya Rhino. Unaona? And I even gave him a proposal for projects in Kenya. Unaona? So kwa hivyo hiyo ndio kipawa yangu. Mimi nachora kwa glass. I do corporate awards and glass engravings and also design on glass and even portraits. Na hiyo ndio kazi nafanya, kipawa ile nilipewa ya uchoraji. Unaona? Sasa ile ujumbe ninao ya Kenya ni kwamba Mungu hajafurahi kuhusu Kenya. Unaona? Sasa unajua Kenya pia walikuja, Supreme Court ilikuja ikapitisha maneno ya Sodom and Gomorrah, wakaikubalisha ikuje Kenya. Unaona? And Kenya, it is a country ile Mungu amechagua. Kenya is a nation that God has chosen. Hii nchi ya Kenya Mungu amechagua ndio ikuwe nchi ambayo itasambaza injili Afrika nzima. Na sasa wakati Supreme Court walikuja wakapitisha maneno ya Sodom and Gomorrah ikuwe halali, that one was a challenge against God. Unaona, because Kenya never went into a referendum. Unaona, hiyo ni kitu ingepitishwa na referendum because this is a majority of Kenyans are Christians and we cannot be under the mercy of the Supreme Court. That is what is called judicial tyranny. You know, there's what is called executive tyranny ya president. Na there's what is called legislative tyranny ya parliament. Ile wa MPs ndio wanatawala. Lakini sasa right now Kenya is under nini? Judicial tyranny. Tyranny by the judiciary. Unaona? Hii maneno ya homosexuality na lesbianism ni kitu very sensitive because you are now attacking families. Unaona? You are attacking families. Unaona?
Because we know that a lesbian and a lesbian cannot produce a baby. And a gay man and a gay man cannot produce a baby. So now these people, they have been allowed to form NGOs, and now they can recruit young men and give them money, and they are going to end up destroying the family according to the Bible. The Bible, according to the Bible, not the Kenyan constitution, according to the Bible, LGBTQ is not allowed in the Bible. So wakati Supreme Court ya Kenya walikubali hiyo maneno, walileta hasira ya Mungu Kenya, because I'm very sure these same judges wa Supreme Court, when they are being sworn into office, what do they hold? They hold the Bible. Si ndio? They hold the Bible. They swear by the Bible. And the Bible condemns Sodom and Gomorrah. Kwa hivyo wakati walipitisha hiyo kitu, walileta laana Kenya nzima. Na sasa hasira ya Mungu iko juu ya Kenya. Mpaka siku ile watatoa hiyo kitu, hasira ya Mungu iko juu ya Kenya. Na mimi nitaongea ukweli, hata kama ni kusulubiwa ama ni kutupwa jela, nitaongea bila kuogopa. Because I know the God I serve. God is able to defend me. Nitaongea ukweli. Maneno ya ushoga, lesbianism na homosexuality, it is condemned in the Bible. And also the national anthem of Kenya. Hiyo, it is a prayer. Naona ile the first words kwa national anthem ya Kenya nasemaje? O God of all creation. Ndio? Bless this land with peace, naona, and unity. Kwa hivyo our national anthem is a prayer. Naona? Kwa hivyo we must respect the God of the Bible. Naona? Kwa hivyo these are things that are now happening that are going to cause Kenya and any country that practices Sodom and Gomorrah. Ukienda kwenye history ya dunia, both in the Bible and even in the secular history, ukienda kwenye historia kwa Biblia na pia kwa history za historia, utaona kwamba nchi yoyote ambayo ilikuwa nafanya tabia kama za Sodom and Gomorrah, hizo nchi zilibomolewa na earthquake na tsunami na mlipuko wa mlima. Tuna kama Sodom and Gomorrah and hizo nchi tano za Sodom and Gomorrah. And then pia kuna ile nchi ya Capernaum was destroyed by the judgment of God using earthquakes, tsunamis and volcano. Tuna the city of Pompeii in Italy. What happened? Pompeii city was destroyed by earthquakes and volcano. Unaona? And then ukikuja tena kwa the city of Atlantis. It was a great city in those days, and they were very advanced, just like America. The city of Atlantis ilikuwa na maneno ya Sodom and Gomorrah, maneno ya homosexuality na lesbianism, na ilibomolewa na earthquake na tsunami na volcano, alafu ikazama. Unaona? Kwa hivyo Kenya right now, Kenya since Kenya hata tunaenda United Nations tuna vote, tuna support maneno ya Sodom huko United Nations. Sasa Mungu ame blacklist Kenya. Kenya sasa tumekuwa goat nation. Before tulikuwanga sheep nation. Sasa tumekuwa goat nation, tumemea pembe, tuna challenge Mungu, tunaambia Mungu utadu, utadu. Kwani utadu nini? Unaona? Na God, hasira ya Mungu sio mchezo. Kwa hivyo what God showed me in a dream, Mungu alinionyesha ndoto kama ananionyesha the foundations of buildings in Kenya. That is what I was shown. I was shown in a dream, natembezwa Nairobi, naonyeshwa foundations za manyumba Nairobi, na nikaona ma foundations zimebomoka already, ziko cracked. Foundations were weak and cracked of many of our buildings. So that is a symbolic dream showing that our foundation, our country is now standing on quicksand. We have not built on rock. The rock is Jesus. But now we have built Kenya on quicksand by supporting Sodom and Gomorrah lifestyle. Unaona? Kwa hivyo just a small earthquake ikikuja Kenya, May God help us. Just a small earthquake. Manyumba nyingi sana Kenya, nyumba nyingi sana Kenya, Kayole, Githurai, Kawangware, Dandora hazijajengwa kuwithstand hata earthquake ya 5 on the Richter scale. Kama tu earthquake ya 5 inaweza ua watu wengi sana. Kwa hivyo let us go back to God and repent, because we know that God loves this country. He has chosen Kenya to be the country that is going to bring revival in East Africa and Africa. And Kenya was chosen to shine. Unaona? So now, those are the things that are coming to Kenya. And then now the message that God gave me, that if Kenyans hatuta repent, kama hatuta repent, I'm going to use the English words, that hard times are going to come to Kenya if we don't repent. Hiyo ndio nilionyeshwa kwamba kuna vitu zitakuwa ngumu sana Kenya, yaani shida zitakuja, uchumi itatorofika, itaharibika na maisha itakuwa ngumu sana, biashara kufanya itakuwa ngumu sana, because sasa ile neema ya Mungu itatolewa because ya dhambi. Unaona, tukifanya hizi dhambi na tuwezi tubu, dhambi za usherati, pombe, uchawi, zitafanya Mungu atoe neema yake Kenya, na italeta shida nyingi sana Kenya. Bwana asifiwe. Amen. So I think we can take a short break. Is it okay?